Ya kuburudisha watu kwa vinywaji vyetu kwa namna tofauti tofauti, lakini pia tuna jukumu la kutunza mazingira. Recycling ya product ambazo tunazitumia, chupa za plastiki zile, kwa mwaka 2020 tumeweza kurecycle chupa zaidi ambazo tumeingiza mtaani, tons kwa tons za chupa. Tumezifanyia mchakato, tumepartner na wenzetu wamezirecycle na zimeenda kufanya matumizi mengine. Kwa hiyo tumesafisha mazingira. Lakini pia madawati ambayo leo tumetoa yametokana na mbao ambazo zimetumika kuingiza malighafi za kufanyia production. Kwa hivyo hatukutaka tu kuzitupa au kuzichoma moto. Tukasema hizi mbao tunaweza tukaziwekea ubunifu kidogo na tukaingia gharama, nadhani zaidi ya milioni 10 imeingia kwenye madawati 100 yaliyokuja hapa kwa ajili ya kuyarudisha katika jamii. Kwa hiyo tumetengeneza, imekuwa ni madawati standard kabisa, lakini moja ni kuondoa uchafu ambao tungeweza kuacha kwenye mazingira, lakini pia kuongeza ubunifu kidogo tu kwa ajili ya kuweza kusaidia juhudi za serikali katika kuboresha mazingira ya elimu kwa Watanzania. Kwa hiyo kwenye issue ya recycling ni issue kubwa sana, haishii tu kwenye kampuni. Tunaendelea kusisitiza kwa watu wote ambao wanatumia chupa za plastiki, haijalishi ni products za Cocacola ama wapinzani wetu, hizi chupa ziwekwe katika mazingira maalum yanayorahisishia ukusanyaji wake na kupelekwa katika recycling facilities ambazo sisi na wenzetu tumeamua kuzisimamia kwa ajili ya kuzifanyia mchakato.
Katika sekta nzima ya elimu kuna mambo mengi sana ambayo yanapaswa yafanyike. Tunajua yale ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kutufanyia katika kipindi cha mwaka 2015 mpaka 20, sisi kama wilaya tuliweza kupatiwa fedha takriban shilingi bilioni 4 milioni 203 laki 607,899. Fedha hizi ziliweza kutumika katika kujenga madarasa, kuchimba matundu ya vyoo na kuweza vile vile kukarabati baadhi ya shule nyingine. Lakini mimi niseme katika hali tuliyokuwa nayo sasa hivi, Mheshimiwa Rais bado anaendeleza swala zima la elimu bila malipo. Sisi tukiwa kama wilaya tumejipanga vizuri na tumewambia wananchi wote kwa pamoja kwamba halazimishwi mtu kuchangia, isipokuwa sisi tuna kauli yetu mbiu moja, tunasema Kibiti kwa maendeleo inawezekana. Leo rafiki zetu wa Cocacola wameweza kutusaidia, lakini na sisi kama wilaya vile vile bado tunaendelea kuchakata, kwa sababu tuna kero vile vile ya masuala mazima ya viti pamoja na meza. Tunao watu wengine ambao tumeweza kuwasiliana nao na tunajua kwamba wataweza kutusaidia, lakini rafiki zetu wa Cocacola hawajaishia hapa, kwa sababu unajua kuna mengi mengine ambayo yataendelea kufanyika. Upungufu tulionao wa madawati bado ni mkubwa, lakini sisi kama wilaya bado tunaendelea kupambana, ofisi ya mbunge, ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi mtendaji. Kwa hiyo kuna mikakati ambayo inaendelea, na mimi nataka niwaahidi tu katika wiki mbili zijazo tena tutakuwa na makabidhiano, kama sio ya madawati basi itakuwa na viti na meza.